Gavana wa Tana River Dhadho Godhana katika maadhimisho ya siku ya chakula duniani amesema serikali ya kaunti inapania kuweka sera itakayolazimu kila jengo kaunti hiyo kuwa na mifereji ya paa na hifadhi ya maji ili kuteka maji ya mvua. Gavana huyo tayari ameelekeza idara ya serikali kuhusu ujenzi kuanza kutekeleza muundo huo kwa majengo yoyote mapya ya kiserikali, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kuvuna maji.
Tumesema hivi karibuni tutatoa policy ya namna tunaweza kutumia maji ya mvua kwa matumizi yetu. Maji ya mvua tutatoa directive and we'll have a policy and eventually we'll have an act ambayo italazimisha mtu akijenga nyumba, akiweka chochote nyumba yake, lazima aweke gutters na lazima aweke storages za maji, ili maji, mvua ikinyesha, maji inashurufiwa kwa underground storages ili zitumike. Na serikali itaanza mradi wowote wa serikali. Tana hoye, nisikizeni vizuri. Mradi wowote wa county government ya Tana River, and I'm saying to the Department of Public Works, any small office including a toilet lazima sasa inadisainiwa ikiwa na underground storage ya kuharvest rain water into reservoirs. Without that one, don't build that building. Don't build it because you are wasting our time. So ikijengwa Waldena kule, ile hospitali ile imejengwa, nimeiangalia vizuri, haina gata. Nimeipitia zote mimi, nimeangalia. Ya Madogo haina kitu. Ya Bura nimeiangalia leo haina kitu. Gariseni haina, county headquarter haina. Nimeangalia kwangu kwa governor zile hakuna. Ward administrative offices zote hazina. Hakuna jengo hata moja la county government ya Tana River wala la national government zina gutters. That means hakuna fikra ambazo zimekuweko za ku harvest rain water into storage ndio zitumike kwa mambo mengine.
Godhana akikariri kauli mbiu ya maji ni uhai, maji ni chakula, amebaini kwamba kiwango cha juu cha umaskini Tana River kimechangiwa na ukosefu wa miradi toshelezi ya maji ambayo imechangia kudorora kwa sekta muhimu zinazohitaji maji yakilinganisha na mataifa mengine tajiri duniani yaliyowekeza katika miradi ya maji.
Tunajaribu kutumia maji kwa sababu ya uzalishaji wa chakula. Kufikia mwaka jana, umaskini wetu wa chakula ulikuwa asilimia 64.7 na umasikini wetu wa hela ilikuwa asilimia 62. Nasema tu hizi tarakimu ili muelewe ya kwamba umaskini wote mbili, iwe ni umaskini wa chakula au umaskini wa pesa, haujawahi kupungua chini ya 60. Inaanzia 62, hiyo ndio the best we have ever had, I think, in the whole of from the time we started living here. From 62 inaenda mpaka 79. In fact, at some point ukiangalia tarakimu zinasema kwamba absolute poverty Tana River is about 75 to 79%. Ninasema nini hapa? Ninasema kuna uhusiano kati ya uwepo wa maji na umaskini. Kuna uhusiano kati ya uwepo wa maji na umaskini wa chakula, iwe ni umaskini wa mfuko au ni umaskini wa chakula, una uhusiano na nini? Na maji. Hata ukiangalia dunia mzima, zile nchi ambazo ziko na land, ziko na masses ya maji mengi, they are the richest. Canada, US, sijui wapi, hao utajiri wao ni mkubwa sana.
Gavana huyo sasa ameitaka serikali kuu kuwekeza katika miradi ya maji kaunti yake, akisema juhudi za serikali ya kaunti pekee hazitoshelezi hitaji kubwa la hitaji la maji kuchochea uzalishaji wa chakula na maendeleo.
Malalamishi iko Bura, malalamishi iko Hola, malalamishi iko Madogo, malalamishi iko Gariseni, iko kule Ngao, iko kila mahali Tana River mzima, kwa sababu tokea nyuma huko Hakuja kuwa na juhudi za serikali kuu kuwekeza pesa katika usambazaji wa maji katika Tana, kwa sababu ya ile hisia kwamba si mto Tana tayari iko pale, hakuna hoja tena ya mambo mengi. Kule Madogo tumejaribu, hata wiki hii tunataka kwenda kufungua ile tanki ya maji. Tumejaribu tukahama kutoka mambo ya matumizi ya stima tukaweka sola. Sasa ile matatizo mengi madogo saa zote maandamano, gavana aende, gavana aende. Sasa anaenda na anaweka tanki ya maji na ameweka sola. Hapa nasikia watu wanaanza kusema aende. Niende sasa nitaendaje na nimeweka water kiosk na mambo mengine inakuja. Na mradi mkubwa inakuja ile ya gravity ambayo umeutaja hapa na manager amesema. Huo mradi ukija, tunajua maji inaweza kusambazwa mpaka Kesi. Maji inaweza kusambazwa mpaka Ole Sorea. Hola pia itapata maji kutoka Bura kule kaunti mpaka Wayu maji itafika kupitia kwa huo mradi mmoja. Lakini sisi kwa juhudi zetu tunaendelea kufanya ile mradi ya maji kupeleka Chifiri. Na kule Chifiri tunaweka industry. Tunaweka kule industry. Kwa sababu maji tunapeleka. Kama tungekuwa hatupeleki maji kule, kungekuwa na industry. Kungekuwa na industrial park. Haiwezekani. Pale Boji kuna mtambo wa fruits. Wanang'ang'ana kusonga kwa sababu hakuna maji. Sasa mradi unaendelea wa kutoa maji Kelokelo kupeleka kule. Basi kama industry ndio ingetosha bila maji, si wangeendelea? Haiwezekani. Kila kitu inakuwa driven by water.
Maadhimisho ya siku ya chakula duniani yamefanyika katika kituo cha utafiti cha NIA mjini Bura, kaunti ya Tana River. Dennis Maithia, KYTV, mjini Bura, kaunti ya Tana River.